Tuna wafanyakazi wenzetu, ni taharuki kubwa sana ambayo haina sababu. Mwaka 2021, mtanisamehe Mheshimiwa Rais, dada yangu ambaye nilimzika mwezi wa 8 alipoambiwa kwamba mimi mwanaye, kwa sababu alinilea, nimefariki, alianguka akiwa mama wa miaka 80. Kumbe si mambo mema. Ni vizuri tujifunze kutumia mitandao kwa ajili ya mambo mema, kuwatakia heri Watanzania wenzetu. Kama hili ambalo limefanyika hapa, ndicho Watanzania, baba wa taifa hayati Abeid Amani Karume, ndio taifa walilojenga, taifa linalothamini utu, taifa linalosimamia haki ya kila mtu. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo umoja wetu ule lazima ujengwe chini ya hiyo misingi ambayo viongozi waasisi wa taifa letu walitujengea mapema. Isiwe tusitumie vyombo hivi kwa ajili ya kueneza tu mabaya mabaya mabaya. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Rais, kama unavyoniona afya yangu ni njema kabisa. Lakini kubwa zaidi, asanteni sana wale ambao wote mmehangaika kwa ajili ya kuhangaika na maisha ya Watanzania wenzetu. Pale ambapo kuna shida, toke kama ambavyo Watanzania wamefanya, waliotajwa wote hapa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenzao wanajisikia kwamba Watanzania wenzetu wanatujali na wanatuthamini. Sio tu wakati wanalima wanatupatia chakula tunakula, lakini pale wanapopata shida pia tuonekane tuko pamoja nao na tunaungana nao kwenye shida na raha. Mheshimiwa Rais, niliomba niseme tu hayo mawili. Uliponiapisha nilisema unitume mchana na usiku. Ulinituma huko, nimerejea nchini tayari kuendelea na kazi. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nikukaribishe uweze kuongea nasi na hadhara hii na Watanzania ambayo watafuatilia maelekezo yako kupitia vyombo vya habari. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Makamu wa Rais, naomba tukae. Ja wakaandike tena Samia akohoa. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Na nikwambie tu kwamba ukiwa kiongozi wewe ni public figure. Sasa kuna wale watakaojiuliza kwa kweli yuko wapi, mbona hatumuoni? Lakini kuna wazushi tu wanaoamua kuzusha, tunakuleta taharuki kwenye nchi. Sasa sisi viongozi tuyapokee tu, tuyapokee tu. Lakini karibu nyumbani, nyumbani kama ulivyotukuta. Tunakushukuru umerudi unaungana nasi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kuna siku nilisema kule Arusha nilipomtoa Jenista ofisi ya Waziri Mkuu nikampeleka utumishi, nikasema huyu ni kiraka changu huyu. Nikiona huku kumepwaya kidogo namtoa na anaziba huku anaziba huku. Lakini juzi nilipomkuta Manyara nikasema huyu ni mama shughuli. Nimemkuta Kapanira hasa. Sijui alilia mara ngapi, uso umevimba kidogo hivi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Balozi Moses Kusiluka, Gavana wa BOT Ndugu Emmanuel Tutuba, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, msajili wa hazina ndugu Mchechu, sijui na wewe nikuite babeni nayaweza. Wakuu wa taasisi na wote mliokuweko hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.